Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hatari kwa wapenda internet ya bure. Wengi hujiunganishia wanapoikuta kwenye kumbi za starehe, hoteli na maeneo ya wazi bila kujali usalama. Wataalamu wataja athari. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika nukuu William Sunguya ikisema wanapaswa kwanza kufahamu viashiria vya hatari ikiwamo kuingia kwenye viunganishi visivyoeleweka. Kwa hiyo watu wanapaswa kuepuka kubonyeza link hizo wasizokuwa na uhakika nazo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Gazeti limeandika hatima ya Polepole mambo bado, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Julai 13 mwaka huu, Balozi Humphrey Polepole alikuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya barua yake ya kujiuzuru kusambaa. Hata hivyo, tangu wakati huo serikali imekuwa kimya kuzungumzia hatma yake baada ya kuchukua uamuzi huo. Jana serikali kupitia Balozi Thabit Kombo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Athari za baridi kiafya na mbinu za kujilinda ni habari katika ukurasa wa 6. Miaka 5 bila mzee Mkapa. Habari picha inamuonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akitoa heshima mbele ya kaburi la hayati Benjamin Mkapa wakati wa ibada maalum ya kumbukumbu ya miaka 5 ya kifo chake iliyofanyika kijijini Lupaso wilayani Masasi, Mtwara jana. Hayati Mkapa alifariki dunia Julai 24, 2020. Gazeti limeandika rushwa rafu zaibua hofu watiania udiwani ubunge. Habari katika ukurasa wa 4. Mchakato wa upigaji kura za maoni kwa madiwani wa viti maalum ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM umezidi kuzusha hofu miongoni mwa watiania wa nafasi ya udiwani ubunge. Hatua hiyo inatokana na upigaji kura huo kugubikwa na undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi.